E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu akiwa huko Muleba. Hapa bwana kuna hii video ambayo Zuchu bwana amepokelewa hapa na mangoma. Huko Muleba kuna Wasafi Festival. So Zuchu hapa baada ya kuwakuta hawa watu wa mangoma ni akajichanganya hapa na kuanza kucheza na nini, unajua zile. Lakini sasa hajawapa pesa jamani, sijui kwa nini. Wakati hapa anatakiwa acheza tuwe hela wape kisha endelee na safari yake. Lakini Zuchu amefika tu akacheza cheza na kusepa. Sasa hawa jamani watakula wapi jamani? Tuliona Diamond Platnumz kule ilikuwa ni Zimbabwe. Alipokelewa pia na mangoma manini. Diamond akacheza pale na Sallam SK kisha akatoa mabunda akawapa. Kwa Zuchu pia alikuwa anapaswa afanye hivyo hivyo. Acheze cheze hapo kisha atoe mabunda support kazi. Ye Zuchu amecheza cheza tu na kuondoka. Au akaja akasema kwamba da, mimi ni Muhaya ila Zuchu kanizidi kucheza Kihaya. Kaweka emoji za kunyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba kacheza kama Muhaya kabisa yani. Kaweka emoji za kucheka. So huyu hapa anasema yeye ni Muhaya lakini Zuchu kamzidi kucheza Kihaya. Kwa sababu kwamba kawa na adabu sana sasa hivi. Kwa sababu kwamba sio kweli, hiyo ndio AKA ya Zuchu. Labda uwe umeingia leo Insta dada. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu hajawahi kutokuwa na adabu. AKA ya Zuchu ni adabu, mtu mwenye adabu. Kwa hiyo hapa anamwambia kwamba labda kama uwe umeingia Insta leo, lakini kama wewe ni wa zamani wa kitambo, basi utakuwa unamjua Zuchu kwamba Zuchu ni mtu wa adabu, hajawahi kutokuwa na adabu. Kwa sababu kwamba kuna muhuni akisikia eti oya wezu, kwamba kuna anasema okay, anasema kwamba kuna muhuni akasikika eti oya we Zuchu wewe. Huyu akasema kwamba yani nimecheka kwa sababu kwamba oya we Zuchu wewe. Hapa ni alipokuwa akiingia kwenye gari, kuna muhuni mmoja akasema oya we Zuchu wewe. Huyu akasema pia kwamba wanaomchukia Zuchu ni kwamba ni wachoyo kwa kweli, simba jike kwenye mawindo. So huyu hapa anasema wanaomchukia Zuchu takuwa na roho mbaya tu, wachoyo. Simba jike kwenye mawindo. Kwa sababu kwamba she is cute mashallah. Kwa sababu kwamba she is such a good vibe. Huyu akaja akasema kwamba hivyo wanaomchukia Zuchu na haso zake mnazijua tangia siku ya kwanza, muna anasema kwamba muna domo. Ana maana gani huyo? Eti hivi mnaomchukia Zuchu na haso zake mnazijua tangia siku ya kwanza, mna domo. Sasa kwamba sijui nguvu ya kumchukia Zuchu wengine waga wanitolea wapi jamani. She is a cutie mashallah. Kwa sababu kwamba wanga hao wanamuonea wivu asiendelee. Kwa sababu kwamba kama mnamkubali da Zuchu achia like hapa. Kwa sababu kwamba may God bless Zuchu performance in Muleba. Huyu akaja akasema pia kwamba raha kuwa na Queen Zuchu. Kwa sababu kwamba she is vibe. Oya we Zuchu wewe. Yule muhuni yule. Kwa sababu kwamba Zuchu nimewakuta Wahaya huku wanafundishana namna ya ku eti namna ya kufinya macho. So vimacho. So huyo anasema kama amewakuta Wahaya wanafundishana namna ya kuvifinya hivyo vimacho. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba umecheza vizuri sana Zuchu kwenye hizo ngoma.
Kwa sababu kwamba kujiamini muhimu nyie, kwa sababu kwamba hii ngozi anasema kwamba ngozi tu ndo chafu. Akasema kwamba kama yako, kwa sababu kwamba hivyo mnaosemaga eti kwamba hivi anayesemaga eti anamchukia Zuchu anapata wapi nguvu za kusema hivyo? Anasema love you more my queen. Huyo akaja akasema kwamba haki Zuchu. Huyo akaja akaweka emoji za moto na kusema wow. Kwa sababu kwamba angalia usijeanguka tu baby. Angalia usije anguka tu baby. Zuchu ni hatari. Hapa huyu akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba Zuchu nani alikufundisha ngoma za Kihaya jamani? Huyu akasema kwamba huko nako usijesema mitano tena. Huyu akasema pia kwamba mashallah, kwa sababu kwamba napenda Zuchu, yani anaishi popote yeye, yani anabadilika kutokana na mazingira. Anasema kwamba uzunguni ushuani, kwamba uzunguni uswahilini kote kote anaishi Zuchu. So hapa anasema kwamba Zuchu anaishi popote pale, iwe uzunguni, uswahilini, popote anaishi, na ndo mtu anatakiwa awe hivyo, awe abadilika badilika kutokana na mazingira. Sasa kwamba kwa kweli leo Zuchu kapendeza kistaa. Huyu akasema pia kwamba kazi ujenzi eh? Anasema kwamba kazi okay, sawa, alikuwa anaonyesha kwamba kazi ujinga tu. Sasa hawa watu wamevaa tisheti za Mama Samia za nini kwenye Wasafi Festival? Mnaweka siasa mpaka kwenye mambo ya starehe jamani. Kwa sababu kwamba mwamba akasikika akisema oya we Zuchu we. Huyu akasema pia kwamba nimecheka eti oya we Zuchu we. Huyu akaja akasema kwamba ila Watanzania bwana, mna Wasafi Festival ngapi kwa mwaka jamani? Nyingi. Wasafi Festival ni moja tu jamani. Kila mwaka mara moja. Huyu akaja akasema pia kwamba nimemuona demu wangu anacheza ngoma da, lazima na yeye wamchezee leo. So huyu hapo yeye yuko wapi? Eti amemwona demu wake anacheza ngoma lazima na yeye leo wamchezee. Kwa nini usiwepo wewe ili uangalie wasimchezee? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.